Kunipa fursa hii. Naenda kwa mada direct. President Ruto kurudisha Rai Mumias ni kejeli, kwa sababu kuna msimamizi mwingine anaitwa Sarai. Mbona akachukua Jaswant Rai ampeleke huko? Ni ulaghai mtupu. Mwizi mwenye anatuibia mali ya Kenya anabadilika namna hivi kama kinyonga. Sasa hiyo ni unafiki. Wananchi wa Western mkatae hiyo mkataba yenye Ruto anachukua Jaswant Rai afanye kazi kando na Sarai. Hiyo ni unafiki, anataka kuiba pale pesa. Mada ya pili, Muturi, kaa ndani ya serikali na uendelee kuikosoa, kwa sababu abduction yenye inaendelea Kenya ni vibaya zaidi. Watoto wetu wanauliwa kila siku. Mtoto wa Muturi alikuwa ameshikwa. Kama Muturi hangekuwa karibu na Ruto, alafu Ruto apigie simu Noordin Haji, mtoto wake hangetolewa. Wale watu wa tabaka ya chini ambao hawana uwezo wa kufikia Ruto, watoto wao wanaendelea kuuliwa. Na Kenya tulipigania uhuru ili tusiwe na mauaji vile wakoloni walituua sisi. Mbona tuko na kitu fulani ndani ya nchi kinatuua, alafu NSIA haiwezi kutuambia nani anatuua? Kenya inasemekana iko na intelligence second to the world, nyuma ya Israel. Mbona mwenye anaua watoto wetu hatumjui? Tukiuliza DCI wanasema hatujui, wenyewe wamejiabduct. What is that statement? Statement kali hiyo yenye mnatuambia? Na watoto wanaendelea kuuliwa kila siku, usiku na mchana. Lazima tusikie mtu fulani amepotea, mtu fulani amepatikana mahali amekufa. Muturi, endelea kukosoa serikali na usiresign. Kaa pale pale, ukiona makosa tuambie. Mada ya tatu, suluhisho kwa hii makosa ya abduction ni serikali yenyewe inatakana itoe suluhisho. Suluhisho ya abduction. The solution to abduction is the government itself. Kwa sababu upelelezi wote unafanywa na serikali, sio sisi raia. Sisi tunalindwa na nyinyi. Sasa lazima nyinyi wenyewe ndio mtupatie solution. Mfanye upelelezi ya kutosha, mjue nani ana abduct watoto wetu, nani anaua watoto wetu. Kama ni mtu kutoka Burundi, mtuambie. Kama ni mtu kutoka Sudan, mtuambie, kwa sababu tuliwapatia jukumu ya kulinda uhai na mali ya nchi. Lakini hii mmeenda mmejificha nyuma, mnasema tukiuliza Billy Mwangi amekamatwa, mnasema amejiabduct. Martin Mwao ameuliwa, mnasema alianguka ama alianguka ndani ya maji. That is nini ni felony. That's a felony. Nikimalizia, Mr. Speaker, Gavana wa Kakamega, usijifanye utaenda term moja ukiendelea na hiyo ujinga. Unaendelea na ujinga, hiyo ni ujinga bwana. Wacha nikwambie bwana, ni ujinga, wacha nayo. Sana Mr. Speaker.